Tunakuwa tunapuuza vitu ambavyo tunaelimishwa na viongozi wetu na wataalamu wetu wa afya. Yaani kuna wataalamu wengine wako mtaani, kazi yao ni kupotosha, na kuna wataalamu wengine ndio hao wa afya wanatuelimisha. Wale wataalamu wa mtaani wanatumia zaidi mitandao ya kijamii kupotosha watu. Sasa niwaombe viongozi wa mila, nimewaomba, lakini pia nashukuru, pia niwaombe wasanii wetu wa mkoa wa Mbeya, wasanii, waandishi wa habari, tuendelee kuhamasisha watu kujitokeza kuchanja. Kwa mfano, wasanii wanaweza kutunga nyimbo kwenye mkoa wetu wa Mbeya ya hamasa kuhusiana na masuala ya chanjo, lakini pia kwaya mbalimbali, kwa upande wa Waislamu kuna kaswida na kadhalika, tuweze kuhamasishana kwamba swala la chanjo ni wimbo wa kitaifa, lazima tuendelee kuimba ili watu wetu waweze kupata chanjo. Kuna wengine wanasema serikali haina imani. Kwa nini haina imani serikali? Serikali imani yake ipo kwenye chanjo, ndio imani. Kwa imani ipo kwenye chanjo, ila wananchi wana imani za kidini mbalimbali. Kila mmoja ana dini yake hapa. Ukimuuliza kila mmoja ana dini yake. Kasoro Chifu Mwashinga tu, yeye sijui ana mambo yake, na hiyo ni dini anasema si. Kwa hiyo kila mmoja ana dini yake, lakini serikali yenyewe imeleta utaratibu wa chanjo, ndio tunatakiwa tuamini hivyo, na sisi tuna kiongozi wetu. Lakini niombe wabunge, madiwani na viongozi wote tushirikiane kwenye hili. Na mimi niseme, mtu yeyote kwenye mkoa wetu atakayepotosha kuhusu swala la chanjo, kamanda wa polisi yupo hapa, tutakamata, tutaweka ndani, na hatuna masiara kwenye hili. Wewe unapotosha, tutakwambia umesomea wapi, tuonyeshe vitabu ulivyosoma. Kama umesoma chemistry ipi au biology ipi, maanake unapopotosha utuambie umesomea wapi. Kwa hiyo RPC yupo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo. Mtu yoyote atakayepotosha kuhusu kuchanja, basi sisi tutashuka naye jumla jumla, na asije akasubutu mtu akaenda kwenye chombo cha habari akaanza kuzungumza, hicho chombo chenyewe nacho tutakifungia, kwa sababu utakuwa unahalalisha udhalimu. Sisi tunahamasisha swala la chanjo, sio lazima, ni hiari yako, lakini usiende kupotosha watu.